Katika utengenezaji. Wewe hapo ulipokaa ukipepesa macho upande wa kulia tu au wa kushoto, basi kuna kitu unatumia kimetengenezwa kutoka China. Kuna nguo umevaa imetengenezwa kutoka Marekani. Kuna kiatu hapo mbele yako kimetengenezwa kutoka Japan. Sisi Zanzibar kama Zanzibar, lini tutakuwa na sisi pia ni pioneers, ni mstari wa mbele katika utengenezaji? Umefika wakati sasa na watu wengine sasa waanze kutumia vitu ambavyo vimetengenezwa Zanzibar. Na ndugu wananchi, sio kweli kwamba Zanzibar hatutengenezi vitu. Zanzibar tunatengeneza vitu, lakini bado watengenezaji wetu wa Zanzibar na wajasiriamali wetu wa Zanzibar hawajapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuvionyesha vile vitu vyao ambavyo wanavitengeneza kwetu sisi Wazanzibari wenzao na hata kwa wageni ambao wanakuja hapa Zanzibar na watu wa nje kiujumla. Nakupeni mfano, tuna wajasiriamali wengi hapa Zanzibar ambao wanatengeneza sabuni na sabuni zao zinakuwa ziko nzuri tu, zimekidhi matakwa yote ya serikali ya Zanzibar na ndio maana zipo sokoni zinauzwa. Lakini sabuni zile zile utapokwenda kwenye mahoteli makubwa ambayo watalii wengi kutoka nchi mbalimbali wanakaa, hazipo zile sabuni. Utakuta sabuni zimeandikwa made from Kenya, made from Ireland na made from sehemu nyingine. Wakati sisi Wazanzibari tayari tuna wajasiriamali wetu ambao wanatengeneza sabuni ambazo zingeliweza kukaa pale. Na mwisho wa siku watalii wakaona kwamba hii sabuni imetengenezwa from Zanzibar, na kumbe Wazanzibari wanatengeneza sabuni nzuri, wakaondoka nazo, wakaenda kuzitangazia, wakawatafuta wajasiriamali wale na kuambia kwamba tunataka mtutengenezee ili na sisi tukauze na kadhalika, lakini hazipo. Kwa hiyo sio kwamba hatutengenezi, tunatengeneza, lakini bado hakuna mazingira mazuri ya kusema kwamba tukishatengeneza tunaziuzaje? Watu wanazionaje kama tumetengeneza? Hivyo basi sisi kupitia serikali yetu ya ADA TADEA, endapo tutakapokuwa rais au makamu wa kwanza wa rais, tutahakikisha kwamba tunawapa kipaumbele watengenezaji, kuwahakikishia kwamba tunawatengenezea masoko ya wazi na kufanya watu wajue kwamba Zanzibar ina watengenezaji, na mwisho wa siku wapate nyanja nzuri za kuuza. Lakini pia tunao wajasiriamali wengi ambao mpaka sasa hivi wana shida ya kwamba wanatengeneza, lakini wanatengeneza sehemu zisizo rasmi. Wanatengeneza bidhaa zao majumbani na sehemu nyingine za kuazimwa. Sisi kama ADA TADEA tutawawekea maeneo maalum ambayo yanaitwa incubation hubs. Sehemu hizi wao watakwenda kufanya tafiti ya bidhaa zao, watapata ushauri kuhusu namna nzuri ya utengenezaji wa bidhaa zao, lakini mwisho wa siku watapata sehemu maalum ambapo mkaguzi yoyote akitaka kukagua bidhaa zile kwa ajili ya kuwapa kibali kuweza kuuza ndani na nje ya nchi, basi watafika pale, watakaribishwa na mwisho wa siku watafuata sheria zote zinazohitajika za ili bidhaa iwe bora na kuweza kutoka nje ya nchi, na mwisho wa siku wao watapata sehemu rasmi ya kuweza kutengeneza bidhaa zao. Ndugu wananchi, katika falsafa yetu ya U5, U ya 4 ni uuzaji. Hatuwezi kupata maendeleo ya kweli ikiwa tunasuasua katika uuzaji. Hivyo kama ADA TADEA